Wadau wameibuka Instagram kuulizia kuhusiana na mapenzi ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Rayvanny pamoja na Ray walikuwa ni miongoni mwa couples ambazo zina trend vibaya mno. Ilikuwa hayapiti masiku kadhaa bila kusikia trending stories kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy pamoja na mzazi mwenzake Fahyma ambao hivi sasa wana mtoto mmoja. Hawa wastaa wawili ambao walikuwa very very clicking stories wanazishika, lakini hivi sasa imekuwa kama tofauti hivi. Rayvanny amekuwa yuko busy kabisa na muziki wake wa kimataifa, lakini pia Fahyma yuko busy na biashara zake za fashion pamoja na mambo mazima ya vipodozi and such stuffs kama hizo. So kulikuwa na tetesi pia za hawa watu wawili kuweza kuoana, na tuliweza kushuhudia baadhi ya interviews wakizungumza kugusia swala zima la wao kuweza kufunga ndoa. Sasa ni miaka kadhaa imeweza kupita, tumeona kimya kingi kimetawala, hakuna dalili zozote za hawa watu wawili kuweza kufunga ndoa ama kuoana. Sasa ni kipi kipo nyuma ya pazia katika mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyma? Mashabiki wamekuwa wakizungumza na wakitaka mmojawapo kati ya Rayvanny na Fahyma waweze kuzungumza kuongelea swala hili, kwa sababu unafahamu kwamba jinsi ambavyo Rayvanny amekuwa na mashabiki wengi na Fahyma amekuwa na mashabiki wengi pia. Ukitazama kwenye Instagram idadi ya watu ambao wana wafollow, hakika utajua kwamba familia yao ni big love, watu wanawakubali kweli. Lakini pia hata couple yao ni miongoni mwa couples tano bora ukizizungumzia Tanzania ambazo zimeweza kutikisa kweli kweli, huwezi kuacha kuitaja couple yao. Hivi majuzi tumeweza kuona pia Fahyma akiweza kuposti akiwa kwenye gari ndinga ile Rolls Royce mpya ya Rayvanny ya thamani kubwa zaidi, gari ya mabilioni. Kitu hiki pia kiliweza kuwashangaza wadau na kuona kwamba kumbe Rayvanny na Fahyma bado wako pamoja. Pengine watu wengine majibu yao waliweza kuyapata pale, lakini bado kikubwa kinachoulizwa kwamba kwa nini wameonekana kama sasa hivi hawako kama mwanzoni. Mwanzoni walikuwa wako very very close up, lakini sasa hivi hakuna yale mahusiano ya ukaribu kama zamani, like kupostiana na vitu kama hivyo, sasa hivi vimepotea kabisa. Ukiangalia katika page ya Fahyma, kumuona Rayvanny kapostiwa ni nadra sana kama jangwani na mvua. Lakini pia ukimuona Rayvanny amemposti Fahyma, utasema leo kazi ipo. Na hivi ndivyo ambavyo mashabiki pia wameanza kupata wasiwasi na kutaka kujua kipi ambacho kiko kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, kwa sababu kuachana kwao tumezoea kuwa wanakwaruzana, wanagombezana mara kwa mara, lakini kwa sasa hivi kitu hiki hakipo. Tumeona hawa watu wakiwa kimya tu, hakuna mtu aliyezungumza chochote wala kureact chochote kwa mwenzake. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa mitandaoni zaidi kwamba nini kinaendelea kati ya hawa wawili, lakini pia hamu pamoja na shauku kubwa iliyokuwa kwa mashabiki ni kutaka kuona ndoa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Tumechoka kuona kila siku maneno maneno. Sisi kama mashabiki bwana tumeandamana, tunataka kuona Rayvanny pamoja na Fahyma wakiweza kufunga ndoa. So wewe kama shabiki sisi comment kwetu hapa ndio ambazo tunazitaka. Tuambie kwenye upande wa comment hapo. Nadhani kwamba Rayvanny na Fahyma ni kweli wako sawa na wana plani na mpango wote wa kuweza kufunga ndoa, kwa sababu mastaa kuweza kuingia kwenye ndoa ni miongoni mwa vitu vigumu kweli kweli. Sasa tuambie kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu hii ni Tanza Live TV, sehemu ambapo utapata entertainment news zilizonyooka kweli kweli. Usisahau kujiunga nasi hapa. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa wino mwekundu hapo chini, lakini pia usisahau ku turn on notification. Niseme tu till the next time, ciao.